Unakuta mtoto huyu alipitishwa kwenye kaburi la babu yake, ambaye huyo babu alikuwa na tabia kadha wa kadha.
Amina.
Baada ya hapo, kijana jinsi anavyoishi inakuwa ni reflection ya maisha ya yule babu. Anakuwa ameshabebeshwa roho ya yule babu.
Amina.
Sema ni kweli kabisa.
Ni kweli kabisa.
Unaona tu anaanza kuwa na wake wengi, bado kijana mdogo, ameshazaa na watu kadha wa kadha na hajawaoa hata mmoja.
Amina.
Kiangalia kwenye familia, yanayomfuata yeye ndiyo yaliyopo kwa babu yake, ndiyo yaliyopo kwa baba yake mdogo, ndiyo yaliyopo kwa mama, kwa shangazi.
Amina.
Ujue alipitishwa kwenye moto. Haleluya.
Amen.
Leo huo moto ukutapike.
Amina.
Leo tunashusha moto wa Yesu, ambapo nabii Eliya aliuteremsha, aliuamuru ukateremka, ukalamba madhabahu zote za kichawi na kuharibu sadaka zao kwa jina la Yesu.
Amina. Amen. Amina. Amina. Amen. Amina.
Na kama ulipitishwa kwenye moto wowote, kuna moto kutoka mbinguni utashuka hapa.
Amen. Ndio. Yes. Ndio.
Huo moto utakukomboa, huo moto utakufungua kwa jina la Mungu aliye hai.
Amina. Amina. Amen.
Sema amina mbele za Mungu aliye hai.
Amina.
Sema amina mbele za Bwana.
Amen.
Sema amina na Yesu mwenyewe anasikia.
Amina.
Unakuta unapitia changamoto za mahusiano, changamoto za ndoa, kumbe ulirushwa kwenye kaburi.
Amina.
Wangapi wanajua hiyo desturi ya kupitishwa kwenye kaburi au ya kulazwa kwenye kaburi, au ye mwenyewe alishawahi kulazwa ama kuota ndoto umelala kwenye kaburi umekamata msalaba?
Amina.
Hebu tuelezee, mpe huyu maiki. Hebu tuambie wewe unajua nini hapo?
Roho Mtakatifu awe nanyi.
Amen.
Nilikuwa nimeshaota kama mara mbili nimelala kwenye kaburi. Alafu kuna kitu ambacho nilikuwa sikijui katika maisha yangu, yaani nilikuwa sijui kabisa, hii ni siri ambayo mamangu alinipigia simu na akaniambia.
Alikupigia lini simu?
Ilikuwa muda kidogo, kama mwezi umepita, kama miezi miwili hivi.
Mwaka huu?
Ndio. Akaniambia kwamba nilivyokuwa mdogo, yani nilikuwa mdogo sana, yani nilikuwa sijielewi. Yani kwa jinsi nilivyo, maana mimi nilimuuliza nikamwambia nilikuwa na umri gani? Akaniambia kwamba ulikuwa unatambaa. Sasa hapo nikajiongeza kwamba mtoto anatambaa na miezi 7, 8 hivyo. Kwa hiyo nikamsikiliza vizuri, akaniambia kwamba ulizungushwa kwenye kaburi la babu, yani babu yake yeye. Kwa hiyo walinizungusha kwenye hilo kaburi.
Ulipokuwa kachanga?
Anasema kwamba nilikuwa natambaa.
Si bado kachanga. Ni kutambaa nako na unajua lolote. Wewe kitambaa bado kadogo. Ukazungushwa pale.
Anasema nikazungushwa kwenye kaburi.
Kwa nia gani na lengo gani?
Yaani sijui, kwa sababu maana nilimuuliza akasema mi nilikuwa nakataa.
Yeye alikuwa anakataa.
Anasema alikuwa anakataa. Akasema huyo mtoto ni Mkristo. Sasa
wenye mfumo wao wakamlazimisha.
Anasema
ishia hapo hapo. Wenye system huwezi ukashindana na system. Wao wakiamua wameamua. Mpaka uamue kumuita Mungu kufuta yale yaliyofanyika, yale uliyokabidhiwa. Ndio maana nikasema hapa kuna watu wanapewa mikoba na sio kwamba wanapenda. Haleluya.
Amina.
Hawataki lakini wanalazimishwa. Ndio mfumo ulivyo.
Amina.
Kwa sababu kuna sheria. Amen.
Amen.
Kuna sheria za kiukoo kwamba mtoto akizaliwa lazima tumpeleke shambani.
Amina.
Aachwe katikati ya shamba, Watu wote mnaondoka kama mnamwacha hivi. Katikati ya shamba, yani wewe mwenyewe hapo hujaambiwa tu, mama yako hajakwambia. Bora mwenzetu ameambiwa na mama yake.
Kabisa.
Wengine wamezaliwa shamba la miogo, shamba la mpunga, pale kati kati ya shamba ukaachwa, wakakuacha kwanza kwa masaa kama mawili, alafu wanakurudia kapo kazima. Leo uko hapa unacheza kwaya nini?
Amina.
Unatupigia ngoma hapa. Kumbe inawezekana walikuacha kwenye shamba.
Amina.
Leo toke maporini kwa jina la Yesu.
Amen.
Leo toke milimani kwa jina la Yesu.
Amina.
Leo toke kwenye mapango kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Hii kwa nini unaota ndoto huko kwenye mapango na hujawahi kufika? Kumbe ulivyokuwa kadogo unatambaa. Wakakupeleka. System ina mambo mengi sana ambayo tukiendelea hapa tunaweza tukakesha hadi asubuhi na tusiamalize. Ni mengi, sema ni mengi. Hapa kila mtu akatusimulia ya kwao. Mwingine aliogeshwa kwenye damu za mbuzi. Kweli si kweli? Eti mzee wangu, haya mambo si yapo? Yapo. Wazee kama hao wameyaona wengi na wanayajua, wanayaelewa. Sasa akikufunulia siri unajua pa kuanzia.
Amina.
Kwamba sasa natoka kwenye kaburi la babu. Sema amen.
Amen.
Sema, hebu simama juu. Simama juu, sema e Bwana Yesu. E Bwana Yesu, kila madhabahu iliyonishikilia, iliyonikamata, iliyonifunga, kuanzia leo iniachie, nitoke hapo kwa jina la Yesu. Sema amen tena. Sema amina mbele za Bwana. Ukiwa.